Muda mzuri pamoja tangu nilipoingia katika makambi ya hapa Chaani siku ile ya Jumapili, na nimefurahi kuwa pamoja nanyi, nimejumuika nanyi na tumeshirikiana kwa mambo mengi tofauti tofauti. Mungu apate sifa na Mungu azidi kuwa pamoja nanyi. Leo tunateremka, kesho tunamaliza. Na hata mimi nimefurahi sana kiasi ya kwamba naona muda umekuwa mfupi sana. Kuna somo la siku hii ya leo ambayo hatujawahi kuwa nalo tangu tulipoanza makambi. Nimekuwa nikichukua uongozi, yani leadership na spirit of prophecy, na jioni family life. Vipindi vya jioni hatutakuwa navyo kesho, tunatamatisha leo. Na nilikuwa natarajia nitamatishe na a spirit of prophecy, lakini haikuwa na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo naenda kutamatisha na somo lingine ambalo linatakikana kuendeshwa ulimwenguni kote, ambalo ni One Voice 27. One Voice. Na tuombe. Baba Mungu mtakatifu, tunakuja kwako tena katika wakati huu. Tunakuomba ukiona vyema utufundishe mwenyewe, tuongoze, tuelekeze, tufunulie, tufafanulie, tuyaelewe vyema mapenzi yako na utuwezeshe kuyatekeleza. Kwa kuwa tuomba haya ni katika jina la Yesu aliye ni mkombozi wetu. One Voice, sauti moja. Sauti moja. 27 inamaanisha nini? Mwaka ujao ni mwaka gani? Nena tu Kiingereza. Kwa kuwa nimesema 27, maliza tu Kiingereza. Mwaka ujao ni mwaka gani? Tunaingia mwaka gani? 2027. Sasa ni ya kwamba sauti moja mwaka ujao wa 2027 inamaanisha nini? Ni ya kwamba Yesu Kristo alibatizwa mwaka wa AD 27. Si ndio hivyo? Na tena hilo lililofanyika lilikuwa linatimiza unabii wa muda mrefu, unabii ambao ulitabiriwa na nabii Danieli. Unaposoma katika sura ya 6 kuhusiana na kitabu cha sura ya 9 ya kitabu cha Danieli, unapata Danieli mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, kwa kuvisoma vitabu akagundua ya kwamba miaka 70 ile iliyokuwa ni wana wa Israeli wawe utumwani kule Babeli ulikuwa umeisha. Kwa kuvisoma vitabu, unabii huo ambao nabii Yeremia alikuwa ametabiri ya kwamba wana wa Israeli watakuwa utumwani miaka 70. Sasa aliposoma huo unabii wa nabii Yeremia, ijapo yeye Danieli alikuwa nabii, lakini hakupuzia, hakuwadharau manabii wenzake. Aliposoma unabii wa Yeremia akagundua ya kwamba muda wa kukaa katika utumwa wa Babeli umeisha. Ndipo akaamua kuomba, akaamua kufunga, akaamua kukiri dhambi na makosa yake yeye mwenyewe na taifa zima la Israeli, kwa kuwa kile kilichowafanya hata wakapelekwa utumwani, wakaenda kule utumwani, ni kwa ajili ya dhambi na maovu ambayo walikuwa wamemkosea Mungu. Ndipo akachukuliwa kule utumwani. Kwa hivyo Danieli akaungama kwa niaba ya Israeli yote, dhambi zake yeye mwenyewe, maovu yake yote, makosa yake yote akatubu na kuungama pamoja na makosa, dhambi na maovu ya taifa lake la Israeli. Na akatafuta kuelewa Je, mambo haya yatakuwa lini? Ndipo alikuwa amesoma na alikuwa hajaelewa vizuri. Malaika Gabrieli akatumwa kwenda kumweleza na pia apate kuelewa kile kitakachoendelea. Kwa kuwa muda hautoshi, nitaongea kwa kifupi sana. Na tusome basi katika Danieli sura ya 9 aya 24 mpaka 25. Soma Danieli sura ya 9 aya 24 mpaka 25.
24 inasema, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu
Kabisa miaka 70, kwa kuwa alisoma unabii kwamba hata siku 2300 ndipo patakatifu patakapofanya nini? Patakapotakaswa. Akataka kuelewa huo unabii. Hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Akataka kuelewa maana yake, ndipo akaenda magotini akaomba, na ndio hayo ambayo tunayasoma sasa.
muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuziilisha dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kuitia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Hasa hapo kumtia mafuta yeye aliye,
Mtakatifu
lugha nyingine Masihi, Mezaya, ni mtiwa mafuta. Mezaya ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Namna atakavyotiwa mafuta, hata yeye mwenyewe akasema katika Luka 14, hatutasoma hapo, Luka 4:16 hatutasoma, lakini msomaji, ya kwamba amenitia mafuta. Haya mafuta alitiwa wakati gani? Wakati ule alipobatizwa. Mara tu alipotoka ndani ya maji, Roho Mtakatifu akamujia, akatiwa mafuta ya Roho Mtakatifu, ndipo akawa Masihi. Masihi ni mtiwa mafuta. Akawa ametiwa mafuta, amenyunyiziwa Roho Mtakatifu, akaja akashuka juu yake, na sauti kutoka mbinguni ikasemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Unaona? Kwa hivyo Mungu Mwenyezi akatangaza, akamtangaza Yesu yeye Masihi, ya kwamba ni huyo peke yake Mwokozi wa ulimwengu, ni huyo peke yake ambaye ametiwa mafuta. Sasa basi, hayo ambayo tunayasoma hapo katika Danieli yakaja kutimizwa. Yakaja kutimizwa wakati gani? Unabii huo ukatimia katika Mathayo 3 aya kwanza mpaka ya 4. Inasemaje?
Tu.
Mathayo 3 aya kwanza mpaka ya 4.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbingu imekaribia.
Ndio.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake.
Endelea. Endelea.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa ana vazi lake la singa za ngamia na mshipi za ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
Endelea.
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando za Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku akizungama dhambi zao.
Ndio.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Wafarisayo na Masadukayo wakimjia ubatizo wake, akawaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Endelea.
Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana yeye nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya.
Endelea.
Na shoka limekwisha wekwa penye mashina ya mti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri kutakatwa na kutupwa motoni.
Ndio.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba, basi yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake ni mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kukusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Ehe. Ehe.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili ambatize.
Ndio.
Lakini Yohana
Akaja kutoka wapi?
kutoka Galilaya Yordani abatizwe na Yohana.
Kutoka wapi? Galilaya mpaka afanye nini? Amen.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akimwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu mpendwa wangu na ninayependezwa naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata Danieli nabii wa Mungu alikuwa ametabiri namna Yesu Kristo atakavyotiwa mafuta, atakavyobatizwa na kupokea Roho Mtakatifu. Akabatizwa katika ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho. Ingekuwa na wakati tungesema zaidi hapo, lakini kwa ajili ya wakati najaribu kufupisha. Ikawaje? Baada ya kubatizwa ndipo akaenda nyikani kutafakari namna atakavyomuokoa mwanadamu. Akawa huko siku 40 akifunga mchana na usiku. Wapendwa, unabii huu ulitimizwa, unabii huu wa Danieli ukatimizwa mwaka wa AD 27. Sasa kutoka wakati huo mpaka mwaka ujao mwezi wa Septemba tarehe 3 tutakuwa tunaadhimisha miaka 2000 baada ya ubatizo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo kutakuwa na sherehe maalum, sherehe ambayo itazinduliwa na kuanzishwa tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka ujao 2027. Sherehe hiyo itaendeshwa kivipi? Anayehusika ni nani? Na watakaotekeleza ni wakina nani? Ni mimi na wewe. Sisi sote tuwahusika. Tunaenda kuhubiri, kufundisha kwa njia yoyote ile ambayo wewe unaweza. Nikiamini ya kwamba katika kanisa la Mungu hakuna yeyote asiyeweza chochote. Kile ambacho mimi sikiwezi, wewe unakiweza. Kile ambacho mimi ninakiweza, wewe hukiwezi. Kwa hivyo ni ya kwamba kila mmoja kulingana na kipawa ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia, tunaenda kufundisha, tunaenda kuhubiri, tunaenda kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, kutumia talanta zetu, kutumia njia tofauti tofauti. Mitandao yote itatumika kwa ajili ya kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Amen. Ni nani hahusiki? Sote tunahusika, na sote itakuwa ni sherehe kubwa ya mwaka wa 2027 kuadhimisha miaka 2000 tangu Yesu Kristo kubatizwa. Si ni jambo zuri sana wapendwa? Basi tujiandae kushiriki. Maandalizi ni ya kwamba kama vile nilivyowaambia, kila mmoja akiwa wa umri gani, akiwa wa umri gani anahusika. Akiwa mume, akiwa mke anahusika.
Lakini mara nyingi tunasema kuna watu wa jinsia ngapi? Jinsia mume na yule ambaye si mume wala si mke huwa ni haya, wacha hayo kwa kuwa siko upande huo. Lakini ninachomaanisha ni ya kwamba kila kiumbe, kila mmoja anatakikana ahusike. Tujiandae kuhusika na project hiyo ambayo ilikuja mawazoni mwa president wetu wa General Conference. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mkono. Mkono. Lakini huko sitaki. Nataka huko. Mkono na huko kwingine. Mkono. Haya. Haya. Naomba Pastor Oliech uambie.
Amenipa jibu mbaya. Amenipa jibu mbaya.
Amekupa jibu mbaya.
Ya yule rais aliyetolewa Ted Wilson, alafu wako.
Ni jina ngumu mchungaji, ni somebody to do with Ethon. Eton ama Ethon.
Ethon Kola. Ethon Kola. Anaitwa Ethon Kola. Huyo ndiye president wa General Conference. Wazo likamujia, akashare wazo hilo na ile kamati yake. Wakaongea, wakaongea, wakajadiliana, wakasemezana, wakakubaliana ya kwamba kuwe na sherehe maalum mwaka ujao kusherehekea miaka 2000 ya ubatizo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo watu wengi wanaenda kubatizwa, wengi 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 sana. Watakaobatizwa ni mimi na wewe ndio utakao waleta ili wabatizwe. Nani hata husika? Ainue mkono yule ambaye anapanga kutohusika. Kwa hivyo, kwa kifupi, sote tunatakikana tujiandae kwa tukio maalum, miaka 2000 ya sherehe kusherehekea kubatizwa kwa Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi atafanya kazi yake kwa kuwa anasemaje katika Isaya 55 aya 11? Anasemaje? Isaya 55 aya 11.
11 inasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Neno langu Yesu, Mungu Mwenyezi anasema neno langu halitarudi bure, bali litatimiza yale niliyolituma kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Mengi mazito, mengi ya ajabu yanaenda kutendeka. Wengi watafurika kwa ubatizo, wengi wanaenda kubatizwa, lakini ni nani atakayewaleta ili wabatizwe? Sema ni mimi. Unajua habari zangu. Haya. Kwa hivyo ni mimi. Ni nani? Tuhusike, tujiandae kuhusika kikamilifu. Matayarisho kwa ajili ya project hiyo. Si nyinyi mnaanzisha project alafu zinaanguka au zinafaulu? Nyingine zinaanguka, nyingine. Na mnafikiriaje juu ya hii project ya mbingu? Neno ambalo Mungu Mwenyezi amelituma litarudi bure? La, litafanya mapenzi yake. Wengi wanaenda kubatizwa kusherehekea ubatizo wa Yesu Kristo. Njia zote za kuhubiri In fact, hii ni idara ya personal ministries. Na yule ambaye alikuwa akiendesha, Mungu akubariki sana mchungaji. Katika makambi haya hata mimi nimefaidika pia. Ni hivi, ole wako ukiwa hutahusika. Kinyume cha ole ni nini? Heri. Very good. Heri ni kwa yule atakayehusika, ole ni kwa yule ambaye hatahusika. Kwa hivyo wapendwa, na tujiandae kwa tukio hilo maalum ya kujiandaa. Tuombee project hiyo kuanzia hivi sasa. Tujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa njia ya maombi, ili kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike, ili kwamba Mungu Mwenyezi anitumie kulingana na mapenzi yake, nikafaulu katika project hiyo, nikalete watu kwa Yesu. Unapanga kuleta wangapi wewe? Unapanga kuleta wangapi? Haya, ni hivi. Kazi yako ni kuhubiri, ni kufundisha, utumie kile unachoweza kufanya. Kile kipawa chako ambacho Mungu Mwenyezi amekupatia usikifukie, bali ukitumie, nacho kitaleta roho. Kila mmoja wetu ajiandae kuhusika, kwa kuwa mimi nitatekeleza sehemu yangu, lakini nitakuwa nimekutekelezea? La, kila mmoja na sehemu ya kutekeleza. Sote tumetumwa. Kanisa letu ni kanisa lililotumwa. Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Nani ametumwa? Nani ametutuma? Amen. Tuhusike, tujiandae kwa tukio hilo. Kusudi lake ni kuongoa roho, ni kuleta watu wengi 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 kwa Yesu kwa njia zote ambazo tunaweza kuzitumia. Mitandao ya aina yote itatumika. Na neno kuu ni hili, all things new. Tafasiri, mambo yote mapya. Amina. Mambo yote mapya. Hicho ndicho kiini. Tena matumaini yanaanza wapi? Hapa. Hope starts here. Amen. Where does it start? Haya, kila mmoja ajitolee kwa kufanya shughuli hiyo ambayo Mungu Mwenyezi ameiweka ili watu wengi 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 watayarishwe kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na hapa Ufunuo 21 aya ya 5 inasemaje?
Nasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
Nayafanya yote kuwa Nayafanya yote kuwa Je, tukio hilo lishafanyika huko nyuma?
mapya. mapya.
Tukio hili lishafanyika huko nyuma? Kila jambo na wakati wake. Wakati sasa umefika wa kila mmoja ashiriki kwa kazi hii takatifu. Na umemaliza? Sorry.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Maneno haya ni
amini na kweli.
Hakuna mashaka, ni ya hakika, ni ya kweli, ni mambo yatakayofanyika kwa kuwa Mungu Mwenyezi Amepanga iwe hivyo. Nani wa kupinga? Itafanyika. Lakini nakuulizaje? Nakuuliza hivi, wewe umepanga nini? Inatupasa sote tushiriki katika mkakati hiyo. Wengi watayarishwe kwa kurudi kwa Yesu. Wengi, wengi, wengi tena sana watayarishwe. Mnajuaje yale yaliyo mbele yetu? Hebu tafakari. Mimi kivyangu nafikiria hivi. Baada ya Yesu Kristo kujazwa na Roho, akaenda nyikani, akajitayarisha, akafunga kwa ajili ya kazi ile ya kumwokoa mwanadamu. Kwanza baada ya ubatizo alifanya nini? Alipokea Roho Mtakatifu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msiondoke katika mji huu wa Jerusalem mpaka mtakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Jerusalem, Judea, Samaria na hata mwisho wa dunia. Si ndio hivyo? Sasa wale waliokuwa wakingoja wajazwe na Roho Mtakatifu hawakukaa bure bure, walijitayarisha, waliungama, wakakiri, wakasameheana, wakaondoa hitilafu walizokuwa nazo wao kwa wao, wakajitayarisha. Muda wa siku ngapi wanajitayarisha? Muda wa siku 40. Kwa kuwa Yesu Kristo alipopaa kwenda zake mbinguni, alikaa huko mpaka siku ya 40 baada ya kupaa kwenda kwake. Roho Mtakatifu akafanya nini? Akashuka. Watu wakajazwa na Roho Mtakatifu baada ya Yesu Kristo kuwa mbinguni muda gani? Miaka 40. Na pia Yesu alienda kule nyikani akafunga siku ngapi? Siku 40. Sasa hii 40 hii na hii 40 hii, na katika kufunga huko kuna maanisha nini kwangu mimi? Mimi nilipofikiria kivyangu, lakini nilipofikiria nikaona wakati umefika tujiandae kwa kurudi kwa Yesu. Tunaenda kumwagiwa Roho Mtakatifu kwa wingi. Huu ni wakati sasa wa kujitazama, kujichunguza, kujipeleleza. Ni mahali gani nilipo na kasoro kati yangu na Mungu? Ni dhambi ipi? Ni kosa lipi? Ni uovu upi nikali nao ambao sijaungama kutubu na kuacha? Na nitakapojipiga darubini, nitakapojichunguza na kujipeleleza, nitapata kuna hili na lile na hili na lile na hili na lile ambalo Mungu Mwenyezi akinifunulia napasa kutubu, kuungama, kukiri. Kama pia nimekosana na mwenzangu kwa lolote lile, kama nilimkwaza mwenzangu kwa lolote ile, ni wakati huu wa kuweka mambo sawa sawa, kwa kuwa Roho Mtakatifu anaenda kumwagwa. Simaanishi ya kwamba Roho Mtakatifu anaenda kumwagwa mvua ya masika mwaka ujao. Lakini mimi katika kutafakari kwangu ninapata kitu, wewe tafakari. Sasa basi, wapendwa, ni yupi katika tukio la maana namna hii ambaye hatajihusisha? Tujipange kuhusika. Nyanja zote zitatumika, mtu mmoja mmoja, watu katika makundi, watu katika familia, kanisa zima kwa ujumla, na shule za Sabato na nini na nini, kila mmoja ni ahusike, kwa kuwa ni utume kwa wote. It is a mission for all. Amen. Utakuwa na sababu ya kutohusika, mpendwa? Hey. Hili ni jambo ambalo ni la kipekee. Tunaposoma kitabu cha Evangelism, Ukurasa wa 122 inasema hivi: let every worker study, plan, devise methods to reach the people where they are. We must do something out of the common cause of things. We must arrest the attention. We must be deadly in earnest. We are on the very verge of times of trouble and perplexities that are scarcely dreamt of. Angalieni, tutakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu na kuhubiri kwa nguvu, kinachofuata mnajua ni nini? Ye? Sheria ya kuabudu Jumapili. Hapo na kila mtu ameamka sasa. Wacha niachie hapo. Lakini hayo ni yangu mengine. Ila nilitaka lipate kueleweka vyema ili mimi na wewe tupate kushiriki, tujiandae kwa tukio hilo maalum ambalo halijakuweko tangu kuwekwa misingi ya dunia. Wapendwa, Mungu atubariki. Tujiandae. Na huenda, asante Pastor Dr. Omboro, naomba unene neno.
Asante mchungaji kwa mafundisho hayo, na ameyaleta vizuri sana ya kwamba tunatakana tuhusike sote. Nataka tutoke hapa tukiwa tumeelewa ya kwamba si jambo ambalo linakuwa ni tukio, lakini ni mpangilio ambalo kanisa linaanza kuanzia sasa. Tumejipanga, amesema ni 2027 na mpangilio huo unaanza 2026, na celebration ya mwisho itafanyika 2027 September, na launching ya kipindi hicho cha One Voice 2027 itafanyika kwa kila kanisa tarehe 5 mwezi wa September 2026. Nataka hilo liweze kueleweka kwa kila kanisa ya kwamba tarehe 5 mwezi ujao tuna launch kwa makanisa yetu mpangilio huo wa One Voice 2027. Mchungaji amefanya vizuri kueleza ni ya kwamba tutakuwa tunasherehekea miaka 2000 ya kuanzia ujumbe uanze kutangazwa na Yesu. Yesu alipoanza kutangaza ujumbe huo mwaka wa 27, kufikia sasa amemaliza miaka 1999. Mwaka ujao atakuwa imemaliza miaka elfu ngapi? 2000. Na mpangilio huo tunaianza sote. Na tunapoanza, wewe utahusika kwa njia gani? Uwanja umepanuka. Uwanja unapanuka kwa njia gani? Ya kwamba wakati huu tuna mitambo tunatumia simu hizi, tuna Facebook, tuna Twitter, tuna WhatsApp, tuna X, tuna all sorts of communication. Tumia mtambo huo kwa ajili ya kutangaza injili ya kwamba tumeanza upya kama Waadventista wa Sabato. Sauti ni moja, injili ni moja, ujumbe ni moja, 2020 27. Na tunapofikisha hivyo sasa tunaambiwa tutakuwa na ujumbe, tutakuwa tunatuma. Na tunaulizwa, je,